Nukta tano Mapenzi FM. Tunaomba kwa sasa tutahamia upande wa email, waliotuandikia email, wanatuma salamu kwa njia ya email. Kuna msikilizaji mmoja anatokea Tanga, anaitwa Husna. Yeye ametuma salamu kwa mpenzi wake Ramadhani ambaye alienda kumchumbia kwa wazazi wake, lakini hakufanikiwa kumuoa. Anasema hapa kwamba yeye anasema, habari mtangazaji, mimi napenda kumtumia salamu mchumba wangu ambaye hajatoa mahari bado. Alikuja kuleta barua kwetu Tanga na tulikuwa na mahusiano huko Dar es Salaam. Mpenzi wangu nilikuwa nimemfahamu kwa jina la Ramadhani na mimi ninaitwa Husna. Tumekaa kwenye mahusiano ya miezi 8. So tukawa tumependana sana, akasema sawa, mimi nitakuoa. Kwa hiyo tukawa tumependana sana. Cha kushangaza, huyu Ramadhani alifika nyumbani pamoja na vijana wenzake wa makamo, wa baba, wa makaka wa makamo kuja kujitambulisha. Walivyojitambulisha, tangu wamejitambulisha wameleta barua, hawajarudi tena. Kinachoniuma mimi mpenzi mtangazaji ni kwamba nimegundua kwamba huyu Ramadhani jina lake sio Ramadhani na yeye sio wa dini yangu, ni anaitwa Paul. Ni muuni mmoja anaitwa Paul huko Dar es Salaam, na sijaelewa kwa nini amefanya hivi, kuja kujitambulisha kwa kudanganya na dini yetu kwamba ni mwenzetu lakini sio wa dini yetu. Akaja kunirubuni mimi kimapenzi na pia akataka kutembea na mimi, nikamkatalia mpaka aliposema analeta barua. Kweli akaleta barua, nikajua huyu yuko genuine kweli. Tukaingia kwenye mahusiano ya mapenzi na tukafanya tendo la ndoa, lakini tangu hapo sijamuona tena. Sijamuona tena akija kuleta kujibu barua. Tumemuita aje apokee barua na wale vijana wake hawajatokea tena. Hawajaja, yani hivi nakueleza tuna miezi 2 tangu alivyokuja nyumbani, hawajaonekana kwenye simu, hayupatikani. Wale ndugu zake nikiwapigia namba hazipatikani, haziendi. Nikienda nyumba alikuwa anaishi ambapo tulikuwa tunafikia hapo kwake napafahamu, amehama na alipohama hajulikani. Kwa mimi kwa kweli kwa uchungu ninapenda kutuma salamu kwake huyo Paul aliyejiita Rama ili kunirubuni mimi, kunipata mimi. Namtumia salamu, ambia Mwenyezi Mungu ambariki sana, haya yote aliyopanda atavuna. Mimi simuombei mabaya wala sitamfanyia kitu chochote kibaya. Mimi ninachoomba tu aje aniombe msamaha, lakini nimeipokea, nimekubali, hali nimeikubali kwamba nilirubuniwa kimapenzi. Huenda labda alikuwa na ajenda zake, lakini Rama au Paul, popote ulipo, Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujalie. Kitu ulichonifanyia, hujafanya kitu kizuri, umewachanganya wazazi wangu, umewapa matarajio ambayo hayapo. Kwa kweli umeiumiza sana familia yangu. Mimi ushauri wangu kwa vijana, napenda kutuma salamu kwa vijana wengine, unapompenda mtu, mpende mtu hivyo hivyo ulivyo na dini yako, usionee haya dini yako. Sawa? Yaani mpende mtu kwa dini yako, yani ujivunie dini yako. Usibadilishe kwa ajili ya kupata kitu fulani. Haileti picha nzuri kwenye jamii, haileti picha nzuri kwa yule ambaye mlengwa pamoja na familia yake. Yaani ameitia doa sana familia yangu na mimi pia amenitia nuksi. Kwa nini amenirubuni yani kiasi hichi? Amenifanya mtoto mdogo sana, au kuna kitu gani ambacho nimemkosea? Kwa kweli sijapenda, na Mwenyezi Mungu sidhani kama anapenda, na sidhani kama Mungu atamfanikisha kwenye mambo yake huko alipo. Ni hayo tu mpenzi mtangazaji, hizo ndo salamu zangu kwa Ramadhani au Paul. Hatari kweli, watu si watu. Yaani mtu ukabadilishe dini kisa umpate mtu. Amekufanya nini huyo mtu mpaka umempania hivyo, umemkomalia hivyo ili tu umpate? Isaidie, alafu humuoi, hamfanyi malengo, hamfanyi mambo ya familia, umemwacha hewani. Yaani umemwacha hewani, anahangaika, haelewi afanyaje. Na huenda binti wa watu alijitunza, Akajua wewe ndo mwaminifu, wewe ndo wake wa maisha, mwanamke wake wa maisha, kumbe tapeli. Da, I say hali ni mbaya, yani hali ni mbaya sana huku mtaani. Jamani vijana, tunaomba mjirekebishe, msifanye hivyo. Kama mtu hujampenda, mwambie hujampenda. Kama umempenda kweli, mpende kikweli kweli mpaka mwisho. Mfanye awe mume au mke wako wa maisha.